Habari za wakati huu ndugu mpenzi msikilizaji. Karibu katika sehemu inayofuata ya hadithi yetu ya Binti Zai. Usisahau kwamba hadithi hii imeandikwa na Director Oti na mimi msimuliaji wako ni Zaituni Mdee. Karibu. Sasa baada ya mipango yote na ndoto zote ambazo wamezijenga kwa pamoja, furaha yao iliongezeka pale Zai alipogundua kwamba ni mjamzito. Zai alikuwa na furaha kubwa baada ya kugundua kuwa alikuwa ni mama kijacho. Hii ilikuwa ni habari iliyowaletea furaha kubwa na matumaini mapya kwenye maisha yao. Alijua kwamba kuwa na mtoto wa Hamza ilikuwa ni ndoto yake, na alihisi kuwa maisha yao ya baadaye yatakuwa ni ya kipekee zaidi na yenye maana. Hata hivyo, alijua kuwa ilikuwa ni hatua muhimu katika maisha yao na ilihitaji mipango ya makini. Siku moja, baada ya kumaliza shughuli zake za biashara ya chakula, Zai alijisikia kuwa na shauku kubwa kuhusu jinsi Hamza atakavyopokea habari hii. Alikuwa na matumaini kuwa Hamza atafurahia sana, lakini pia alikuwa anahitaji kuwa na ujasiri wa kumwambia. Alijiandaa kwa mazungumzo haya muhimu na alijua kuwa alikuwa na hatua ya mabadiliko katika maisha yake. Walipokutana jioni hiyo, Zai aliketi na Hamza chini ya kivuli cha mti mkubwa ambapo walikuwa wakipenda sana kupumzika na kujadili mipango yao ya baadaye. Hamza alikuwa na tabasamu na alionekana kuwa na furaha na matumaini kama ilivyokuwa kawaida yake. Alijua kuwa Zai alikuwa na hali nzuri tu, lakini hakujua kuwa alikuwa na habari kuwa yeye ni mjamzito na ilikuwa ikimngojea hiyo habari. Zai alijikusanya na kusema, "Hamza, kuna jambo muhimu nahitaji kukwambia." Alikuwa na sauti ya mshtuko kidogo, lakini alijua kuwa ni muhimu kuwa mkweli. "Nimepata habari nzuri. Nina ujauzito." Macho ya Hamza yalijawa na furaha mara moja alipoketi na kusema, "Zai, hii ni habari njema sana. Nitajitahidi kuwa baba bora kwa mtoto wetu." Alimkumbatia Zai kwa upole na kumhisi kwa karibu. "Sina furaha zaidi kuliko hii. Mimi na wewe tutakwenda kuwa familia." Zai aliona jinsi Hamza alivyokuwa na furaha na matumaini kuhusu habari hii. Alikuwa na hisia za amani na furaha pia, na alijua kuwa Hamza alikuwa na upendo wa dhati na kujali kwa ajili yao. Alikuwa na matumaini kwamba kwa pamoja wangeweza kujenga maisha yenye furaha kwa watoto wao na kuendelea kuimarisha uhusiano wao. Walianza kupanga maisha yao kwa pamoja, huku wakisubiri Hamza amalize mradi wake wa barabara. Walijadili mambo kama vile nyumba watakayojenga, mipango ya malezi ya watoto wao na jinsi watakavyoshughulikia maisha yao mara tu mradi utakapokamilika. Hamza alijitahidi kumfurahisha Zai na kumhakikisha kuwa atapata msaada wa kutosha, na walikuwa na mazungumzo ya mara kwa mara kuhusu mipango yao ya baadaye. Zai alihisi kuwa maisha yao yameanza kuwa na picha ya wazi na yenye matumaini. Alijua kuwa pamoja na Hamza walikuwa wakijenga maisha yenye msingi na upendo wa mshikamano. Alikuwa na matumaini makubwa kwamba maisha yao yatakuwa bora zaidi kwa ajili ya mtoto wao na kwa ajili ya wao wenyewe. Kila siku walikuwa wakijiandaa kwa maisha yao ya baadaye kwa pamoja, huku wakipanga mipango yao jinsi watakavyoishi mjini. Walikuwa na mipango ya kuanzisha biashara ndogo, kuunda mazingira mazuri kwa ajili ya mtoto wao na kuhakikisha kuwa familia yao inakuwa na furaha na mafanikio. Asubuhi ilianza kwa hali ya kawaida kwa Zai, akiwa na furaha kwa sababu alijua kuwa siku hii ingeleta habari njema kwa Hamza. Aliamua kumwandalia chai ya asubuhi kama sehemu ya kumbukumbu ya furaha na kuwa na mtoto wao. Alijua kwamba Hamza alikuwa na ratiba ngumu na alikuwa akifanya kazi kwa bidii, lakini alitaka kuhakikisha kuwa alimpatia furaha ndogo kabla ya kuanza siku yake. Zai alimpikia chai nzuri sana Hamza na alikuwa na matumaini ya kumsaidia Hamza kuanza siku yake yenye furaha. Alifika kwa haraka kwenye eneo alilokuwa akifanya kazi Hamza, akionyesha tabasamu kubwa na moyo wenye furaha. Alijua kwamba Hamza alikuwa na ratiba yenye shughuli nyingi, lakini alijua kuwa angemuona na kumpongeza kwa habari njema hii. Alipofika kwenye eneo hilo, alishangaa kuona Hamza hakuwepo mahali alipokuwa akifanya kazi.
Alijaribu mara kwa mara kumpigia simu na kufuatilia kwamba kwa nini Hamza hapokei simu na kwa nini hayupo, lakini alishindwa kupata majibu. Hali ya mashaka ilianza kutanda, lakini alikubaliana kwamba labda alikuwa na dharura na alikosa muda wa kuzungumza naye. Katika hali ya kushangaza, Zai alikutana na jirani wa eneo hilo ambaye alikuwa na barua inayomhusu Hamza. Huyo jirani alimkabidhi Zai barua hiyo na kumwambia kuwa Hamza aliacha barua hiyo kwa ajili yake. Zai alijua kwamba barua hiyo ilikuwa na maana maalum. Alijikuta na mchanganyiko wa furaha na wasiwasi wakati akifungua barua hiyo. Alianza kuisoma kwa bashasha, akifikiria kuwa ilikuwa ni barua ya kupongezana na mipango yao ya maisha. Lakini kadri alivyoendelea kuisoma, hali yake ilianza kubadilika kutoka kuwa furaha na kuwa maumivu makali. Barua hii ilijaza maneno yaliyomuumiza sana Zai. Fuatana nami kuisoma barua hii. Natumai haujambo na uko salama. Naomba unisamehe sana kwa kutumia barua hii badala ya kuonana na wewe uso kwa uso. Nimeamua kuchukua uamuzi mgumu wa kuondoka kwa sasa. Naomba nikuambie kuwa hatutaweza kuendelea kuwa pamoja kama tulivyopanga. Ninaomba radhi kwa maamuzi yangu, lakini kwa vile hali zetu za maisha na mipango yetu ya baadaye imekuwa migumu sana, na nimeamua kutafuta njia nyingine. Katika hali hii, na kuomba uwe jasiri na uwazi. Nikiwa mbali na kutaka utoe hiyo mimba. Naomba radhi kwa usumbufu huu na kwa maamuzi yangu magumu. Hii ni kwa faida yako na kwa afya yako pia. Samahani sana Zai. Wako mpendwa Hamza. Zai alijisikia kupigwa na bumbuazi na mapigo ya moyo yalikuwa yakipigwa kwa kasi sana. Hisia za furaha alizokuwa nazo zilipotea ghafla, zikabadilika kuwa maumivu na huzuni. Alikuwa na huzuni kubwa na alikuwa amepoteza matumaini na imani kuwa kila kitu kilichokuwa kikiendelea katika maisha yake kilikuwa ni ndoto tu. Aliweza kuhisi kuwa matumaini yake yote yalikuwa yamevunjika ghafla. Kwa nini Hamza aliondoka ghafla? Je, ni uamuzi gani atakaochukua Zai baada ya kuambiwa na Hamza atoe ujauzito huo? Ndugu msikilizaji, hebu fuatana nami katika episodi zijazo. Lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika chaneli yetu ya Simulizi Picture ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya simulizi zetu pindi tunapoziachia. Mpaka wakati mwingine, chao.